Hiyo word ama wakati na nakumbuka hiyo word nafanya nini? Napata nguvu ya kufanya nini? Ya maisha. Kwa sababu katika maisha yetu we have a lot of challenges, but the word inatuambia you can do all things through Christ who strengthens us. Bwana asifiwe. Katika hizo challenges zote tunaweza kupita katika challenge zote kupitia Yesu Kristo atutie nguvu. Na Yesu Kristo anakutia nguvu kwa kupitia nini? Kwa kupitia neno. Hata ukiangalia Yesu Kristo baada kutoka jangwani, baada after fasting for 40 days alikuwa trials na devil, lakini nini ambayo ilimsaidia ni word ya God. Unaona? Hawakiangalia wanasema it says it is written. It is written. So pia wewe kama unakuwa unasomanga word wakati unapitia some challenges, hiyo word inafanya inakuencourage. Unaona? Wakati uko mgonjwa unakumbuka tu hiyo word ya God. Mimi nasema nini? I'm healed through his, kwa mapigo yake nafanya nini? Nimepona. Hiyo inafanya nini? Ile ugonjwa inafanya nini? Inakuondokea. Kwa sababu shetani pia yeye baada ya Yesu kumrefer katika Biblia alifanya nini? Alifliwa wewe akaenda zake. Alimjaribu mara tatu. Hizo tatu zote Yesu alimrejesha kwa nini? Kwa word ya God. Na shetani akafanya nini? Baadaye akafliwa, akachana. Na sasa pia akawa anakuwa mgonjwa. Unakumbuka verse gani ambayo inani encourage kupitia ugonjwa? Wakati unapitia trials, unapitia shida, unakumbuka ni verse gani ambayo inasema inaweza niokoa katika hizi shida. Bwana asifiwe. So inamaanisha kuwa inafaa tushukuru Mungu, na inafaa pia tuwe tunasoma Biblia, na pia inafaa tuwe watu wa kufanya nini? Wa kuomba. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi naamini there's power in prayer, there's power in saying I'm sorry, there's power in saying thank you. Bwana asifiwe. Unashukuru tu Mungu, unamwambia nashukuru kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya siku hii ya leo. Unashukuru Mungu kwa ajili ya uhai amekupatia. Unashukuru Mungu kwa ajili ya umbali huu amekutoa, na kwa umbali huu anafanya anayekupeleka. Just so brother ametuambia just take some moment kushukuru tu. Bwana asifiwe. Na Biblia inatuambia katika kushukuru ndio tunafanya nini? Tunapata haja za mioyo zetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna wakati anaambia ukija kanisani, na pia Biblia inatuambia now if you come in the throne of grace with boldness, na pia God anapenda cheerful giver, na pia inatuambia kuwa kusoma katika Psalms kwa unaona kuje in thanksgiving katika nyumba ya Bwana. Na huwezi kushukuru kama umenuna, huwezi kushukuru kama uko na uchungu fulani, huwezi kushukuru kama umekosana na rafiki yako ama jamii yako, huwezi. Lazima urekebishe pale ambapo umekosana ama mmekwaruzana, ndio uweze shukrani zako ziweze kutoka kwa moyo mkunjufu. Sasa inamaanisha nini?